Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Kila rafiki, jirani, dada wa kazi nikimleta nyumbani anaisha kutembea na mume wangu. Hii dunia imenichosha jamani, hadi nafika kipindi natamani hata kujiua, wala nisijue hatima yangu ni ipi. Naitwa Semeni, ni mkazi wa Mwanza vijijini kwa sasa, japo hapo awali nilikuwa naishi Mwanza mjini. Mwanzo nilikuwa napata tetesi kwamba mume wangu ni malaya, lakini kwa jinsi nilivyokuwa namuamini sikuweza kuamini katu jambo hilo kwa uharaka, hadi pale nilipomshuhudia mimi mwenyewe kwenye chumba cha dada wa kazi. Tokea hapo jinsia ya kike ifikapo hapo nyumbani, nikifanya uchunguzi ni lazima nitagundua katembea na mume wangu. Mbaya zaidi, nimegundua tayari katembea na mdogo wangu, rafiki yangu kipenzi, akina dada wa kazi wawili waliopita, wapangaji pamoja na majirani zetu. Mwanzo nilivyombana alidai anasingiziwa tu na hiyo sio tabia yake, lakini tokea ni mfume anadai sio yeye anayeamua kufanya hivyo, ila hujikuta tu ametembea na mtu wakati mwingine bila hata yeye kupenda. Tokea matatizo haya yanitokee, nimejikuta nimekuwa mchoyo wa kutokaribisha watu nyumbani. Hata hivyo jamani, mi sio mchoyo. Hata hivyo jamani, mi sio mchoyo, nampa muda wote akitaka, lakini wapi mwanaume huyu atosheki. Ingekuwa simpendi, nadhani hadi sasa tayari ningekuwa nimeachana naye. Katika maisha yangu haijaitokea kumpenda mwanaume kama vile ambavyo nimempenda mme wangu. Hata pale mtakaponipa ushauri, naombeni sana msinipe ushauri wa kuachana naye. Walichosema wachangiaji ni kama ifuatavyo. Anania Faustin, mi nadhani we dada hadi sasa unapoteza muda wako tu. Kwa nini usimtafute mtu sahihi katika maisha yako? Francis Kyando yeye amesema, kama unasema hauna mpango wa kumuacha, unaomba ushauri wa nini? January Stefano, jambo la kwanza mi nadhani ungemtafuta mshenga wenu mujadili hili jambo ili mjue ni namna gani mwaweza kulitatua. Laki Mushi yeye kasema, yawezekana huyo mme wako ameshajua wewe ni mpole mpole na ndio maana anakufanyia vituko vituko, anajua hata huna mpango wote wa kuondoka. Joseph Mwakitalima yeye kachangia, amesema ajitambui. Kwa nini msimtafute fundi ili aizindue akili yake? Kipindi hiki kuna wataalamu wazuri sana, dawa kidogo tu mtu anakaa sawa. Martha Cuthbert, inavyoonekana kuna kitu anakosa kwako. Haiwezekani aendelee kutoka nje kama kweli anakipata kile ambacho unacho. Salome Elias, yawezekana ni kweli huyo mume wako anakatabia kauhuni, lakini kuna wakati mtaani watu huzusha maneno ili mradi kumchafua zaidi mtu. Kuwa makini sana. Neema Nestor yeye kasema, umesema huna mpango wa kumwacha, umeanzeje sasa kutuletea mastori stori yanayohusu familia yako? Si ungekaa tu kimya? Mariam Albert yeye kachangia, pole sana ndugu yangu, dunia ni mapito. Endapo kila mtu angesema jambo ambalo linamsibu katika ndoa yake, sidhani kama kuna mtu yoyote angetamani kuoa wala kuolewa. Delila Milinga yeye amechangia akisema, kwa nini usingewatafuta wazazi Endapo una uhakika hiki unachokisema ni kweli, mume wako amekuwa akitenda. Kwa kifupi, hiki ndicho alichochangia wadau. Na wewe msikilizaji unaruhusiwa kuchangia zaidi na zaidi apate kitu japo kwa udogo.